Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa leo tarehe 25 ya mwezi wa 10 2018 ameipokea ripoti ama taarifa kamili ambayo aliagiza kamati aliyochagua yeye mwenyewe kwa ajili ya kuandika ripoti nzima ya tukio la MV Nyerere baada ya kuzama katika ziwa huko Mwanza. Na nukuu maneno ambayo aliyatoa Waziri Mkuu kipindi anakabidhiwa ripoti hiyo. Nimepokea taarifa kwa niaba ya serikali. Serikali itafanyia mapitio ya taarifa yote na viambatanisho vyake na itapitia kwa kina mapendekezo mliyoyatoa ambayo yote yatafanyiwa kazi. Mwisho wa kunukuu. Maneno hayo ameyatoa baada ya kukabidhiwa ripoti hiyo ambayo imetolewa na kamati iliyochaguliwa, iliundwa na jumla ya watu 7 ambao aliochagua mwenyewe Waziri Mkuu, kisha kuishughulikia ndani ya mwezi mmoja na kuikabidhi mikononi mwa serikali. Kamati hiyo ilichaguliwa Septemba 24, 2018 na Waziri Mkuu, huku ikiongozwa na Jenerali mstaafu Waitara, lakini pia kulikuwa kuna memba ama watu wengine ambao walikuwa wanahusika katika kamati hiyo maalum kwa ajili ya kuandikia ripoti tukio zima la kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere iliyotokea Ukara Ukerewe Mwanza. Watu wengine waliohusishwa katika kamati hiyo ni mbunge mstaafu Joseph Mkundi, mhandisi Marcelina Magese, wakili Julius Kalolo, katibu Umoja wa Wanawake Tanzania UWT Queen Mlozi, lakini pia na Camillus Wambura, mkurugenzi msaidizi uratibu wa maafa katika ofisi ya Waziri Mkuu, anafahamika kama Bashiru Taratibu Hussein. Hawa wote wamehusika katika kuandika na kuiandaa ripoti ambayo Waziri Mkuu alikuwa akihitaji kwa ajili ya ufafanuzi na uchunguzi zaidi wa tukio zima la kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere katika mkoa wa Mwanza kama ilivyotokea mwaka huu 2018. Na baada ya kuipokea ripoti hiyo, pia ametoa pongezi kwa wananchi wote walioshughulika katika kufanya uokoaji, lakini pia kuendeleza usalama katika mkoa wa Mwanza, serikali, jeshi la polisi, lakini pia hakuacha kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwa ajili ya kuendelea kuwa mstari wa mbele kuwapigania haki mbalimbali za raia ambao wote kwa ujumla walifikwa na tatizo hili la kuzama kwa kivuko cha MV Nyerere ambacho kilizama kule Mwanza. Majina yangu ni Dickson Stefan ambaye nimekuletea habari hii kuhusiana na ripoti ambayo imekabidhiwa hivi leo kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa baada ya kuandaliwa na kamati ambayo ilichaguliwa, iliundwa na watu 7, na ndani ya mwezi mmoja wameweza kuikamilisha kufanya kazi kwa ufasaha zaidi na kuweza kuikamilisha na kumpatia Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali na kuweza kuifanyia ufumbuzi na kuitatua matatizo ambayo yanawakabili wakazi wa Mwanza, lakini pia na waathirika wa tukio hili, wale waliopona, lakini pia na wale waliopoteza maisha zaidi ya watu 200, huku watu 40 wakiwa ni watu waliopona katika kivuko cha MV Nyerere. Lakini pia kupata habari na matukio yote ambayo yanaendelea kutukia ulimwenguni kote, usiache kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Lakini pia usiache kulike, comment, kushare pamoja na kusubscribe. Alafu unamaliza na kuwasha kitufe chekundu cha kengele ili kuweza kupata habari ama kupata mlio unaokujulisha kabisa kwamba Kaskazinimix kuna habari ama kuna tukio jipya ambalo tunakuwa tumekufikishia kupitia kiganjani mwako kwa simu unayoitumia, simu tanashati ama kifaa chochote kinachoweza kukusaidia kuingia katika mtandao, basi unakuwa wa kwanza kupata habari na matukio. Asante sana, naendelea kutazama habari nyingine na matukio yote kupitia Kaskazinimix.